Mtazamaji, tukisalia katika masuala yanayofungamana na ufisadi ni kwamba vyombo vya habari vimetakiwa kuripoti visa vyote vya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka katika sekta ya afya nchini ili kumaliza kabisa huduma mbaya kwenye sekta hiyo muhimu. Mwanahabari wetu Dan Ndunde na maelezo zaidi.
Ni wito wa shirika la wanawake wanahabari nchini Kenya, AMWIK, baada ya kuwa na mkutano na wanahabari mjini Kakamega ulioangazia jinsi ya kuangazia masuala ya ufisadi katika sekta ya afya ambayo imepelekea wananchi kukosa kupata huduma muhimu jinsi inavyotakikana kutokana na wafanyakazi wafisadi. Lona Sempere ni mratibu wa mipango katika chama cha AMWIK.
And we met with the media managers to start collaborating with them. How can we work together with them as gatekeepers who work and who have members who are media practitioners, so that their media practitioners under them can actually cover fraud, waste and abuse in the health sector, because this Usawa program will focus on the health sector. So research has been carried out that the health sector is actually the most corrupt in Kenya and in many countries in the world.
Amesema kuwa taifa la Kenya limeorodheshwa kati ya mataifa ambayo yanafanya vibaya zaidi katika masuala ya afya kutokana na udanganyifu, matumizi mabaya ya ofisi na uharibifu. Likishirikiana na mashirika mengine yaliyo katika mpango wa Usawa, yanataka Wakenya wote kushirikiana na kumaliza jinamizi hili.
This program is actually going to focus on fighting and combating fraud, waste and abuse in Kenya. Everybody has heard about all manner of scandals and all manner of corruption scandals that have taken place. If it's not KEMSA, it is NYS. If it's not NYS, it is something else. So this program, for which I'm the program coordinator for USAID working within AMWIK, is actually going to fight this in our society by working closely with the Wanjikus, the citizens, the people like you and I, to start agitating against corruption, against fraud, waste and abuse.
Ni kauli ambayo imesisitizwa na mwenzake Queen Tambori akiwataka wanahabari kutohofia lolote kwani usalama wao umehakikishwa.
So other than building their capacity and strengthening their capacity in terms of taking care of their safety and their awareness when we are undertaking this project, we are also working alongside other partners, including the EACC, who have confirmed and accepted to do this project with us, to offer support, to offer protection to our journalists, to offer any other support that may need, including seeking justice. And we are working together with other civil societies, including Global Compact, and all to ensure that we give maximum protection to our journalists. We'll give them capacity training, but we'll also ensure that throughout the project phase, their welfare will be.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.